Bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station, ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafua
Nimejaribu kusoma soma eh? Nimejaribu kusoma soma, niko na madigrii kadhaa, lakini hapa pia nimepata mafunzo, eh? Whoever said life is a journey in learning said the truth, because today I have learned many things. Mm? Kwa sababu askofu ametufafanulia kwamba kumbe ahadi kutimia inahitaji subra. Eh? Naona sababu kumbe tunasumbuka sana kwa sababu hatujaelewa vizuri. Tunataka mambo yawe leo leo. Hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze.